Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nami Maalim Ismail bin Haji nimerejea tena katika channel yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu. Na najua kipindi kirefu hapa hamukutuona katika channel yetu hii ya Atibatul Mujarrabu kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, na ndiyo maana tulikuwa kimya kwa kipindi kirefu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia pumzi na afya njema, tumerejea tena. Na basi sapoti zenu zinahitajika, na msisahau kusubscribe, kushare na kukomenti. Na kama maudhui yetu inayozungumza hapo juu inasema kwamba ukiona ndoto ya maiti wawili wanazikana, yani ukiona ndoto ya maiti wawili wanazikana, nini utakuwa unaambiwa ama nini amba utakuwa unabashiriwa katika ndoto yako? Hii ndoto inatisha kwa kipande hichi ama kuona hivi, mtu anaweza kafikiria kuna jambo kubwa au vipi, lakini unapasa uelewe kuwa maiti wawili kuzikana, yani mtu kuona maiti akizika maiti mwenziwe, jambo hilo linajulisha kusafiana nia na mapenzi kwa watu wa karibu, yani kwa watu wa karibu wapendanao, kusafiana nia na mapenzi ya ndani ya kinafsi ama ya kimoyoni. Hii ni rai ya wafasiri wa ndoto waliopita, lakini mimi naona pia kuwepo kuona ndoto maiti wawili wakizikana, naweza kusema kuwepo watu wanaopendana au wenye madeni wawili, yani kuwepo kwa watu wenye madeni wawili ambao wanabugudhiana maneno, yani watu wanaodaiana wakibugudhiana maneno, wakaletiana maneno ya kashfa. Lakini vile vile inaweza kujulisha wafungwa wawili ambao wanakandamizana, mahabusu, pia inaweza ikajulisha hivi. Nami Maalim Ismail bin Haji, usisahau kusubscribe, na hiyo ndo fasiri yetu ya kuona ndoto maiti wawili wakizikana. Barakallahu fik.